Umefungiwa na kamba hapo. Okay, wewe jaribu hapo. Kwa hiyo sasa moyo ukifungwa kwenye madhabahu, nini kinatokea? Mafanikio yako au kusonga mbele kwako inategemea hiyo madhabahu inakubeba, inakupeleka mpaka wapi. Sijajua kama wengine wamesikia. Nasema hivi, kufanikiwa kwako na kusonga mbele, ukishatoa sadaka kwenye madhabahu, inategemea sana madhabahu ulioachilia sadaka inakubeba na kukupeleka mpaka wapi. Nasema inakuchukua, inakupeleka mpaka wapi, ndio itategemea unafanikiwa mpaka wapi. Sio mimi nimesema, Biblia ndio inasema ifunge dhabihu kwa kamba pembeni ya madhabahu. Kwa hiyo ukitoa, moyo wako umeuacha, unafungiwa hapo, unakuwa tied hapo na hiyo madhabahu. Na moyo ukishaachwa hapo, kusonga mbele kwa kwako kunategemea madhabahu inakuchukua wewe, inakupeleka mpaka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kiwango inachokubeba kukupeleka ndo kiwango chako cha kufanikiwa. Na ndio maana wako watu wanatoa sadaka kote kote. Kati ya vitu nyeti sana ni sadaka na mahali unatoa. Kati ya vitu nyeti sana ni sadaka, kwa sababu ukitoa sadaka kibibilia umeuacha moyo wako, umefungiwa hapo. Sasa haijalishi ni madhabahu ya nani. Ndio maana kwenye kila utaratibu wa sadaka hawapokei mikononi. Na wakipokea mikononi emergency, wanakuambia weka mahali. Muulize Yesu. Alipofundisha, aliposhuka, maandiko yanasema kikasogezwa kikapu cha hazina. Watu wakatoa sadaka nyingi, afu akawa anaangalia. Kwa nini asiseme leteni hapa sadaka? Kwa sababu ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mbio za watoaji inategemea, inawabeba, inawapeleka mpaka wapi. Ndio maana ushauriwi kutoa sadaka popote, kwa sababu wengine waliingia kwenye shida kwa sababu waliachilia sadaka mahali pasipofaa, afu wakasahau kwamba mioyo yao iko kule. Kwa hiyo madhabahu inaposema kwa miungu, kwa maana yake inafunga na moyo wako unakuwa umeambatana nayo. Kwa hiyo kufanikiwa kwako na kwenda kwako inategemea hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo inategemea sadaka zako unazipeleka wapi unatoa. Anayepokea sadaka zako ndiye anayeamua juu ya kesho yako na juu ya hatima yako. Ngoja nirudie tena. Hii point inasema hivi: anayepokea sadaka zako ndiye anayeamua juu ya hatima yako, juu ya kesho yako na hatima yako. Haijalishi na kesho kubwa kiwango.